Ukimtazama mtoto huyu anavyotembea, unaweza kuhisi anatumia miguu ya asili. Lakini usichokifahamu ni kwamba miguu anayotumia ni ya bandia. Miaka kadhaa iliyopita matumaini ya mtoto huyu yalipotea baada ya miguu yote miwili kukatwa, kwani aliamini asingeweza kutembea tena wala kufanya chochote. Lakini baada ya kuwekewa miguu bandia, kwa sasa anafanya kila kitu.
Nilikuwa sijui kutembea, kanatembea na magoti, ndio nikakatwa nikawekewa miguu ya bandia.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI anatumia zoezi la upokeaji wa miguu bandia kutoka taasisi ya Legs for Africa kubainisha ukubwa wa tatizo.
Kulikuwa hakuna uhusiano mzuri kati ya vifaa tulivyo navyo na vifaa ambavyo watu wanavihitaji.
Inaelezwa kuwa gharama ya kumweka mtu mguu mmoja wa bandia ni kati ya shilingi milioni 3 hadi milioni 6. Hivyo msaada huu huenda ukaleta ahueni kwa wagonjwa.
Miguu hii ambayo ameileta ni ya watu wazima na watoto, ambapo inatarajiwa kutumika katika maabara ya kutengeneza viungo bandia ambayo tunayo hapa Muhimbili Orthopedic Institute MOI.
Watanzania wengi, watoto wengi wenye ulemavu na walipata aksidenti waweze kubenefit.
Kwa mujibu wa MOI, kwa siku wanapokea wagonjwa kati ya 50 hadi 60 wa ajali za bodaboda, hivyo kila mmoja anatakiwa kuwa makini.